Kifurushi. Kifurushi. Wewe Kifurushi.
Abe dada.
Hebu njoo hapa mdogo wangu. Njoo na kiti hapa. Kifurushi mdogo wangu.
Dada.
Mimi nimekuita. Maana kuna simu zinanisumbua hapa, zinaingia mara kwa mara. Mama ananipigia simu na sijui mdogo wangu ana shida gani. Kwani ulitoka umeaga huko nyumbani?
Dada, kuhusu nyumbani niliaga, wala sio na wasiwasi kabisa.
Mbona kila siku mama ananipigia simu mimi na sijampokea simu yake? Usiwe umetoka nyumbani hujaaga. Juzi mdogo wangu nilipigiwa simu na kaka. Akaniambia kwamba nyumbani haueleweki kabisa. Yaani una mambo mengi unayoyafanya. Hivi mdogo wangu nikuulize swali. Kwa nini hautaki kusoma shule mdogo wangu? Na hapa unaweza kuniambia kwamba umeijia nini hapa kwangu? Maana najua wewe unasoma.
Dada, mi kuja hapa nilikuwa nimekuja kukutembelea na nilikuwa nimekumisi.
Umekuja kunitembelea mimi na shule.
Kuhusu shule dada, mi nimeshindwa.
Eh? Umeshindwa? Shida nini mdogo wangu? Nikwambie mdogo wangu, kama kuna watu wanaokudanganya kwamba eti uache shule, wewe umri bado sasa hivi haukuruhusu kuacha kusoma shule, bado wewe ni mtoto mdogo. Hivyo sasa mdogo wangu, nataka nikanunue salio, nimpigie mama nijue kinachoendelea huko, nimpigie mama kabisa tena sasa hivi.
Ampigie mama na mama nilitoka sijamwaga. Hivi akijua mimi niko kwa dada atafikiriaje? Sijui nimwambie dada ukweli. Hapa dada nikimwambia ukweli ataniambia niendelee na shule. Ngoja tuone.
Fundi hapa kwa mkali.
Ah, tupo.
Asante bana.
Vipi?
Fresh.
Ah, ndugu yangu tupo.
Asante sana. Nakweli.
Ah, fresh. Kaa kiti hapa tukae.
Asante sana.
Hebu kaa hapo kidogo.
Habari hapa kwenye rafiki yangu.
Ah, ndugu yangu siku.
Siku nyingi ndugu yangu aisee huonekani.
Mimi nipo tu hapa mbona?
Hai, siku yangu imeadimika sana ndugu yangu.
Nipo tu ni harakati harakati, si unajua tena.
Alafu mwanangu nakupigia simu mwanangu, yani haipatikani simu.
Ah, labda tu hali ya mtandao, si unajua tena.
Si ndugu yangu. Siku nyingi nakupigia simu, simu haipatikani. Hao ndugu yangu ndio waheshimiwa wangu wanakusumbua sana.
Ah, mashemeji nao ni kawaida tu, si unajua tena ndugu yangu, mimi ni mtoto wa kiume japo naishi kibachela hapa. Alafu unajua nini mchizi wangu?
Niambie.
Ah, najua siku ile nilivyotoka kwako. Ah, mwanangu nilikutana na kimanzi kule juu.
Ndio.
Mtoto nikakielewa si. Sema nini?
Sawa.
Kilikuwa na mdogo wake.
Ndio.
Hakuweza kutulia. Sasa ile kuongea naye kaanza kuniambia masuala ya dini, kama unavyonijua mimi na dini wapi na wapi. Kama unavyonijua mambo yangu yale yani.
Ndio. Ndio bana.
Sasa alivyoniambia kwamba niende kanisani, yani ili niweze kujulikana kwao.
Au sio bana?
Mimi nikaona kwamba da, hii nayo imekuwa kubwa, lakini nikaona haina shida.
Baada ya hapo nilimwomba namba, ila sasa hakuweza kuniachia.
Ndio. Sawa.
Aliniambia kwamba mpaka niende wapi?
Nyumbani.
Kwao.
Sawa, naielewa hiyo.
Umeona?
Sawa sawa.
Sasa baada ya kuniambia kwamba niende kwao, sikuchukua muda, nikatoka pale nikaondoka. Sasa hapa ulivyonikuta hapa ndio nilikuwa na maandalizi ya kuondoka.
Ndio. Ndio maana mwanangu aisee unazidi kung'aa. Ona bana.
Kawaida
Yaani mwanangu umependeza sana kwa siku hizi, umependeza sana.
kawaida tu ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kama unavyonijua na mishemishe zangu zile ndio zinanifanya niwe hivi. Sasa ndugu yangu, jaribu kuokoa muda, maana sasa hivi najua amenisubiria sana, amepiga simu mara kibao tu.
Ndio, niambie. Au sio bana? Sio mbaya.
Kwa hiyo tunaweza tukaondoka ili tusindikizane kule, sio unajua?
Sio mbaya. Ah, twende tu mwanangu.
Ligeso, Ligeso, huyu mtoto ameenda wapi? Ligeso atanikuta. Ligeso, Ligeso,
Ah, mama.
muda wote nakuita uitiki.
Yaani mama, mawazo. Ndio, niambie mama, nimekuja. Nimekuja mama.
Mwanangu Ligeso, unajua sijakuelewa. Leo siku ya tatu toka umefika hapa nyumbani. Huko nyumbani kuna usalama kweli? Nakuuliza, kuna usalama huko nyumbani?
Mama, nyumbani kwangu salama ni hamna. Mke wangu nikitoka kazini anipikie chakula. Yaani natoka kule kazini na kuja nyumbani mimi mwenyewe nawasha moto napika mama. Ni shida mama, nahangaika mama. Nimekuja kwa kunishauri mama.
Kumbuka lakini unapomuoa huyo binti ulikwambia yule binti hana tabia nzuri. Huyo binti yaani malezi yake sio mazuri. Mavazi yake, mwenendo wake, yani tabia zake sio nzuri. Tulikwambia, lakini wewe ukang'ang'ania kwamba mimi nitaoa, nitaoa. Haya sasa angalia kilichokukuta. Kuanzia leo rudi nyumbani, kwa sababu ulikataa kutusikiliza. Tulikushauri kusikia. Sitaki nikuone hapa. Rudi nyumbani. Nimesema rudi nyumbani kwa sababu tunakushauri ukunisikia. Rudi nyumbani. Yaani watoto tunawashauri hamtaki kuelewa.
Machozi na nani? Na nani mi nifutwe machozi na nani? Nifutwe machozi na nani?
Wewe mtoto njoo hapa. Nisalimie.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Namjua binti ambaye anaitwa Kigoda.
Ndiyo, na mtoto wangu.
Sasa muda huu nina uwezo wa kumkuta kweli nyumbani?
Yupo nyumbani.
Basi poa, uje mwambie kwamba nakuja nyumbani nimwangalie. Sawa? Haya.
Mr. Kiduku, mbona sikuoni siku hizi? Kulikoni? Ukaja kuchukua hela kwangu, alafu ukapotea mazima. Kwa nini?
Bana Dorcas, niseme asante kuja kunitembelea kwanza. Kuhusu hela yako, niko najiandaa, japo kuwa muda huu hiyo hela bado sijaipata, ila unaweza ukanisubiria kama wiki 2 tu, hiyo hela nitakuwa nimeshaikamilisha.
Ah, ndugu, wiki mbili mbona mbali sana? Maana na mimi nina shida, nataka nikaitumie hiyo hela. Maana muda ule unakuja kuchukua hela kwangu ulikuwa na shida. Basi na mimi nimepata shida, nataka nikaitumie hiyo hela.
Sikiza nikwambie Dorcas, ebu nikuombe tu uende nyumbani unisubirie hata hizo wiki 2, kwa sababu kuna jamaa hata na mimi namdai. Akinipatia hiyo hela tu, na wewe nakuletea hela yako.
Kwa hiyo nivumilie, nivumilie Dorcas, kama ulivyonivumilia ule muda, huu muda wote, na sasa hivi nikuomba nivumilie.
Hapana, nakupatia wiki moja tu, uwe umeipata hiyo hela, maana na mimi nina shida, nataka nikaitumie hiyo hela.
Sawa Dorcas, nikuombe univumilie hizo wiki mbili, maana hiyo hela ipo. Kuna jamaa ninamdai, kwa hiyo akinipa hiyo hela tu na wewe nitakupa. Kama mzee Ligeso alinivamia nikampa hela yake, wewe nikudhulumu hela? Hilo halipo kabisa, siwezi nikakudhulumu. Yaani mtoto wa mzee, mzee ninampenda mimi, ni mdhulumu hela yake? Hilo halipo Dorcas. Wewe tu nenda hiyo Jumatano uje mapema.
La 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 mama eh. Kudalila lila lila mama eh. Ni hatari bana.
I say, ah, mind. Uko poa lakini?
Poa.
Hiyo za miaka.
Fresh.
Eh? Yaani mko humu tu.
Sisi tuko hapa.
Ah, nye baba.
Alafu bulaza.
Au sio?
Alafu bulaza.
Eh, niambie.
Mwanangu aise, mwanangu aise, mwanangu umependeza kinyama.
Ah, mwanangu hii eti bwana unajua hii.
Ona kwanza mwanangu. Ah, mwanangu aise nimeitoa mwanangu hii kofia hii.
Mm.
Sasa kwa kweli mwanangu yani ni nzuri kidogo lakini sasa imeharibikiwa.
Sema tunajua nini?
Hapa.
Tatizo hapa.
Vipi hapo mwanangu?
Ama unyama.
Unyama au sio mwanangu?
Unyama wa Eh?
Kumbe unyama.
Kumbe nyinyi wote mnajaribu.
Ah, sisi tukachelewa kumbe.
Au sio bwana?
Uhakika.
Eh, wapi sasa? Tije mwanangu hapa.
Hapo juu kidogo tu tunaelekea.
Au sio?
Eh, uhakika.
Atwende wote nini?
Sio mbaya mwanangu.
Twende twaliunge hilo.
Sema nini? Kofia yako inatisha hii
Kofia babu ni ya kizee mwanangu, achana nayo hii.
Hii hapa itanizalilisha nikikutana na piskali.
Acha baba.
Shoga yangu, umeshamwona Ligeso?
Na siku nyingi sijamuona kwa kweli. Kwani kuna nini?
Shoga yangu, sijana nikakutana na mama yake. Kaniambia anamwacha mke wake.
Ana akili huyu?
Anasema kwamba maisha ya kukaa na wanawake hawezi.
Badala mwanamke akimbia, alafu yeye ndo anakimbia.
Yaani anajipatia laana za bure. Mama yake kagomba kweli.
Lakini ana akili. Eh? Yeye wa kutelekeza mji. Na watoto watenda wapi? Shoga yangu.
Yangu macho hata mimi sijui.
Yetu masikio, yetu macho. Yaani tutawaona ndoa yao jamani. Sasa huko amekimbilia, kuna maisha gani?
Ni mwenyewe sijui shoga yangu. Yangu macho.
Kwa kweli hiyo kesi haituhusu. Kama mimi simo na kuachia wewe huo mzigo.
Unaniachia mimi tena?
Sasa mimi nitafanyeje? Mambo yote huwa anakupelekea wewe. Mimi kwangu ni salamu, akipita ni salamu. Kwa mimi shoga yangu kwa kweli simu.
Yaani nikwambia hapo shoga yangu kilichopo ni kuachia wao mambo ya mke na mume uyawezi.
Unaweza ukaingilia hiyo kesi ndugu yangu. Tena kesi inakugeukia wewe mwenyewe.
Machozi na nani? Mapenzi. Haya mapenzi yamenikosesha amani. Haya mapenzi usiku silali, kisa haya mapenzi. Moyoni sina amani, kisa haya mapenzi. Kama ni kumpenda nilishampenda. Ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu. Oh.
Ndoto yangu,